Hii tatizo iishi. Nitapambana sasa vita vya usiku dhidi ya watoto wetu walio ukimbizini. Nimetumwa kama vile Yeremia nije nikapashe ile habari. Na wakati hakika mtakaposikia, ndivyo gisi Mungu alivyonieleza, wakati mtakaposikia sensa ya mwisho, hata zipite sensa mamia. Waisraeli walirudi kwao tu, hata walifanya miaka Misri, lakini walirudi siku moja. Mimi naona sasa kama vile ni ujinga, tena ujinga sana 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 sana, ni kikwazo katika moyo wangu na katika Wabondo wote kwa jumla. Nitazikamata picha nizilete huku Kongo. Hata sisi kwetu Ubembe kuna manabii, na siwezi kufurahia kitendo cha mtu kama vile Bulangi nabii wa Israeli. Mimi kama vile Bombe afariki na mimi nifurahie kifo cha ule mtu? Hapana, tumepoteza kichwa.
Okay, na mtazamaji wa Tanganyika TV, mimi ni Charles Msambia. Nimekuja hapa katika kanisa la Idake ambapo kirefu ni kanisa la miungu wa mababu zetu, au tuseme kanisa la Mungu wa mababu zetu, ndio ile ambao wanafanya hapa, na leo ndio kuna tukio yao muhimu sana ambao wanakumbuka kufa kwa Emery Patrice Lumumba. Tamasha lao sasa hivi limechukua muda wa siku 3 mfululizo, ambapo kumechukua watu wengi sana ambao wametoka pande zote mbili, pande zote nne za dunia kuja kushiriki na kuja kuangalia ni kipi ambacho kinafanyika hapa. Pia mkuu wao Bome Matango ameweza kuwasili hapa na anahutubia watu mbalimbali na ana mambo mengi sana ambayo amekuja kuzungumza na wakongomani wote, au tuseme na kabila lote la Wabembe ambalo linapatikana kambini hapa. Kama unavyoona nyuma yangu ndo sherehe zinaanza. Kwa hiyo utakuwa na sisi Tanganyika TV kuanza siku ya kwanza mpaka pale watakapo maliza. Na muda si mrefu utaona kwaya zao jinsi wanavyotumbuiza na ni design gani ambao wanacheza. Lakini tofauti na hapo pia utaweza kuangalia au utaweza kusikia maneno ambayo Bome ataweza kuzungumza na Wabembe wote ulimwenguni, na hasa hao ambao wanakuja kuangalia hapa. Pia tutakuwa naye katika muadhara fulani muda mfupi tu ambao ataweza kuhutubia wale ambao hawakuweza kushiriki hapa. Mimi ni Charles Msambia wa Tanganyika TV. Tuendelee pamoja uangalie ni kipi ambacho anachokifanya. Okay, na mtazamaji wa Tanganyika TV, mimi ni Charles Msambia Lengelela. Okay, hapa nimefika, nimekutana na mzee hapa, atakuja kujitambulisha mwenyewe, lakini ni mmoja wa waanzilishi wa kanisa la IDAK ambalo ukilifungua vizuri na kuwa na maana ya kanisa la Mungu la miungu ya mababu zetu. Jina lake atakwenda kujitambulisha mwenyewe, na najua ametoka DRC Congo kuja kutembelea watu wake hapa kambini Nyarugusu. Ana nini ambacho amewaletea na ni kipi ambacho anatamani wana Nyarugusu wabadilike, na kanisa lake linalenga nini hasa? Na kwa wale ambao walikuwa wakichukulia mambo kama vile ya kishirikina na nini, yeye anataka waambie nini ukweli kuhusu IDAK. Kwa hiyo mtazamaji, ana mambo mengi sana ambayo anataka kuwaelezeni nyie ambao mnaowafuata watazamaji wa TTV. Okay, usitoke karibu na kingamuzi chako, endelea tu kutufuatilia na kusubscribe. Ukipata haya, jaribu kushare na watu wengine waweze kupata ukweli dhidi ya kanisa la IDAK. Karibu mzee wangu. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi utanisubiria sasa, mimi sijui Kiswahili cha Tanzania, nitasema Kiswahili cha Kongo.
Haina shida, useme tu, tutakuwa tuelewana tu vizuri.
Mimi kwa jina maarufu mimi ni Bombe Simba ya Lembo Matango, yaani mtoto Matango, natoka hapa DRC. Mimi ndio mwanzilishi wa kanisa la Mungu wa mababu zetu.
Asante sana. Bome mtoto wa Matango. Okay, sawa. Wengi walitaka kujua kutoka kwako Kongo mpaka kufika hapa, nini ambacho ulikuwa unawaletea wana IDAK au tuseme na wakimbizi wote kwa jumla?
Mbo.
Kufuatana wanaedake wanaoishi hapa Tanzania mzima, sio hapa kambini hapana. Nina wanaedake wengine wapo Dar es Salaam, wengine wapo fasi zingine mbalimbali. Lakini kufuatana matatizo ya kanisa ndio maana mimi nimefika hapa, na matatizo mbalimbali, vifo vya wandugu jamaa ya kimwili, basi vifo vya kanisa, wanakanisa wamefariki wengi. Alafu nilipendelea kusherehekea sikukuu hii. Hii sikukuu huku Kongo sisi tunaisherehekea kama vile sikukuu kubwa sana. Yaani yashinda sikukuu zote ambao wakongomani walizozipata hapo ulimwenguni.
Ndio.
Cha kwanza, serikali ya Kongo ilitangaza kama lile jino la mzee Lumumba ambalo lilikuwa hapa Ubelgiji limekwisha wasili, ninapaswa kuisherekea sikukuu hii ya tariki 30 mwezi wa 6. Na nilibahatika wakati mimi nilikuwa napita pita zangu za kia kuangalia vifo, wagonjwa na vingine, vikanibidi mimi nami wakaniorodhesha ingia kwenye kanisa kwenye mkutano hapa kambini Nyarugusu. Nikashiriki pamoja na wana wangu. Gisi Wabembe wanavyonijua mimi Bombe, na ndivyo gisi mimi nilivyo. Mbo. Na ndio vilivyo bwana journalist.
Bombe Matango. Kuna watu wasiokujua wewe ni nani?
Mimi si Mungu, mimi si nabii, mimi si Musa, mimi si Elia, mimi si Yesu, mimi si Roho Mtakatifu, mimi nipo Bombe tu. Nimetumwa na mababu zetu ili niwaambie kama watoto, wazee, taifa lake limekwisha kuacha Mungu wetu, Mungu asili ambayo Mungu aliyezungumza na mababu zetu. Tunaelekea sisi wote, wamoja kati yetu wamejielekea, wamekuwa Wamizilma, wengine wamekuwa watu wa Kristu, wengine hivyo watu wametawanyika, na asili ya watu ndio Mungu. Dini ni asili. Hizo tunazopokea ni dhehebu. Lakini dini yetu sisi tumeitupilia mbali, na wale mababu sasa wamenituma mimi nije nikawaeleza mambo sasa kama haya.
Okay. Kizazi cha sasa kikikuona hivyo watafikiri labda uwe ni mshirikina, watasikia oga fulani. Hebu waambie ukweli kuhusu mambo ambayo umeyavaa, maana ukiangalia mambo ambayo yuko tofauti kabisa. We ni mwami au?
Mimi ni mwami anayejulikana. Hiyo ngozi unayoiona hapa ni ya chui. Asili yetu sisi hauwezi kuvaa ngozi ya chui kama wewe si mwami. Cha kwanza. Mbo, wakati tunapoishi kwa leo, tukiingia serikalini, tangia wakati wa mkoloni Mbelgiji. Mbelgiji akatoka akatuachia sasa sisi rais. Rais wa kwanza alikuwa na waziri wake mkuu Emery Patrice Lumumba. Ule waziri alivala chui kama hii. Mwami wa pili wa chui katika nchi ya Kongo ni Mobutu. Alivala chui kama hii. Na sio mshangao, chui ni bwami ambao bunatolewa kiasiri.
Ndio.
Tukaona hawa piga muziki hawa, tukaona mzee Papa Wemba alikuwa akivaa chui. Tukaona pia mzee Werrason naye amevaa chui. Yaani bule hiyo ni wami wa asili. Mbao mimi natokea sasa kudini na vale ile chui sasa kudini.
Bome.
Bombe anakuwa kugomboa watu wageuke, waache ile tabia, ile ni tabia ya ukoloni. Mungu wa kigeni ni ukoloni na ni ukoloni tu. Ukoloni tena mamboleo. Ningependelea wakongomani wapa Nyarugusu wanisikilize, sio wakongomani hata na Watanzania na mahali popote Afrika mzima, hata na Ulaya isikie gisi mimi Bombe ninavyosema. Tunageukia Mungu wa nchi yetu, Mungu wa mababu zetu, Mungu wa asili yetu, Mungu aliyeongea na mababu zetu pasipokuwa na kikwazo chochote ama kitu chochote hicho. Wageuke. Wakati wanapoomba Muhammad, Muhammad sio nkambo yetu. Wakati wanapoomba Isaka, Yakobo, Israeli ni wakambo yake ya Yesu. Sasa wewe na wewe kambo yako iko wapi? Yeye ndio shetani. Na kama kambo yako ni shetani, sasa shetani akimuzala shetani, shetani anaweza kuzala kitakatifu? Anapaswa kuzala tu shetani. Na kama mtu mweusi ile muzimu yake kama njoo shetani, jueni ya kwamba ninyi wote ni mzao wa shetani. Mmoja wa mzao wa shetani ndio mimi Bombe. Lakini kama ni Mungu halali, manake mzao wa Mungu ni mimi Bombe hapa, mimi niko nasema hapa Nyarugusu. Na wageuke, ningali mzima na ningali nitaendelea. Kama ni kifu nife sawa vile Lumumba, nife sawa vile Kabila mkubwa Laurent Desire. Wale ndio walikuwa watu waliofuata nyayo za mababu zetu.
Okay. Ulisikika katika mazungumzo yako Kipindi unahutubia watu pale, au tuseme kipindi unahubiri, ulisema mmepatwa na mshangao sana au kifo cha Bolange Tata Wiselelwa kiliwagusa sana hasa wanaidake. Kipi ambacho mtamkumbuka au kiliwagusa kwa upande upi?
Asante sana. Angalia kwenye tabaka ya Israeli kulikuwa manabii. Manabii walikuwa wengi sana, wakina Isaya, Yeremia, wanabii wengi sana. Alafu hata sisi kwetu Ubembe kuna manabii. Na siwezi kufurahia kitendo cha mtu kama vile Bolangi nabii wa Israeli. Mimi kama vile Bombe afariki na mimi nifurahie kifo cha ule mtu? Hapana, tumepoteza kichwa. Ni heri tuwe sisi wote pamoja. Akili ya Bolangi ikipotea ni akili ya karibuni watu mamilioni wamekufa. Hatujue vipi mzee kama alikufa na vitu vingapi kichwani, hatujue kama aliacha vitu vingapi, hatujue faida. Sasa na mimi Bombe naweza nikafa kama vile yeye, na siwezi furahia. Nina kifo kwa sababu mimi siyatambua kifo cha mzee kama alikufa vipi ama namna gani. Napaswa nimulilie ule mzee. Na yeyote ambaye atasema Bolangi alikufa, alisema yeye ndio Mungu, ndio mwache yeye aseme vile tu. Kama alikuwa ni Mungu anapaswa kuwa Mungu. Sasa kama bibi Bombe nasema niko Bombe, napaswa kuwa Bombe tu. Mumukamate Bolangi sawa gesi mnavyokamata mimi Bombe, kama gesi mnavyokamata Mirado, kama gesi mnavyokamata Korado, kama gesi mnavyokamata Pembwe, kama gesi mnavyokamata Nabii Elia, kama gesi mnavyokamata Nabii Asanja. Hawa ndio wote manabii wa Ubembe hawa ambao mimi ninawahesabu, ndio wanaojulikana, na wengine hatuyawafahamu sawa sawa, na watajitokea tu.
Asante sana Bombe. Mahubiri unayowatoa kila siku na kila mtu anafahamu kweli asili ndo Mungu. Nini ambacho kinazuia sana hasa Wakristo kuambatana pamoja na inakuamini kama kweli hayo unayoyasema ndo ukweli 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 kabisa?
Baadhi ya wengi katikati yao hata mapastoria wanani, mimi nazungumza nao, wanafika kwangu mara kwa mara na waeleza mambo kama hiyo, na tunazungumza kibiblia na naonyesha kawaida jinsi watu walivyo, lakini huwa wananijibia hivyo, ndio sisi tumeyua, wewe una mambo, lakini sisi njala ni mingi, tukitoka huko hatutajua kama sisi batoto bataishi namna gani. Yani ni watu ambao njala imewatatiza sana.
Kwa nataka kusema makanisa yote hayo wameyaundaunda ni miradi tu au?
Ni miradi tu hiyo, sio Mungu. Hakuna kanisa hata mwa, ni miradi tu. Kanisa ni société, c'est une association, église c'est une association. Ndio vile haba bote haba ni batu wenye banabebwa, ni kama vile mashirika, lakini dini asili ndio hii, ni dini ya wenye nchi. Mimi ni mwenyeji, mimi ni mzalendo wa Fizi, Mubembe halali wa kabila la Basango. Mimi huyu, na nina uwezo tena wa kutoa asili, kwa sababu hiki ni chanzo cha asili Ubembe mzima. Hata kila Mubembe anajua kama mtu aliyeleta Bwami alikuwa Musango, na ndio mimi natoka tena. Bwami bulio kufa ni Bwami bwetu, na ndio maana Ubembe, angalia gesi iko na waya waya, batu banangaika. Lakini katika nyumba ile tena mnapaswa tokea tena mtoto mwingine ambao atakia kurudisha ingine angano. Angano la kale lilikufa, ilango ni angano jipya.
Okay. Kwa tuseme kuwa madhehebu haya ambaye yamekuja ndo ambaye yamedidimiza kabisa asili yetu na kupoteza kabisa.
Kwa kweli hivyo ndivyo ilivyo. Wakati unapoambia mtoto huyo ndio babayo, baba yako wewe, ule mtoto anapaswa kufanya nini? Anapaswa kurudia kwapo. Wakati unapovuka mtu butumwa, hauwezi ukamwelezea asema huyu ndio baba yake, kwa maana siku ambapo atatoka kwako atayua kwao na atakupotea sasa weye. Na sisi kama vile watumwa wazungu, wa mapastori ni watumwa wazungu, wanafanya mambo moya ya kijingajinga tu, ya kijingajinga, eti wanasema wanakubaliwa na Yesu. Utakubaliwa na nani wakati we baba yako hayakufikia kwenye ndoto, hayakupatia hata liani? Ona, mababu zetu walikuwa wakifanya hivi. Nitakueleza kwa kifupi. Babu zetu walikuwa wakiabudu miungu yao milimani, wanaenda kutambikia kule meza yao takatifu ambayo ilikuwa ni mawasiliano yao na Mungu muumba. Walikuwa wanafanya elombe. Elombe ya kwanza ilikuwa kumungini, elombe ya pili mlimani. Hii ya kumungini ilikuwa ni elombe ni ya kuita bale bazee benye balikufa bane balifariki bote, bazee basiri njoba kwanza. Kule kumulima wakaenda kutoa sasa malalamiko yao kutambikia kule kuelombea milima kule.
Wanaenda kuita ni milima, milima ya kwetu sisi. Hawataita mlima Israeli asema Goligota kuya hapa Fizi wewe ugeuke kuwa mlima ya Ubembe. Haipo. Sasa wakitoka kule walikuwa wakiomba shida zozote zile tunazo sisi. Kama ni chakula, wanaomba chakula. Kama ni mboga, kama ni watoto, kama ni mifugo, kama ni nini. Alafu wakiomba na Mungu pale pale anasikia. Kwa kawaida kila kitu kilikuwa kimetokea na kinaonekana vema. Lakini wakati wazungu walipofika hapa na ujinga ukaikaa ndani ya mioyo ya mababu zetu, wale waliokimbia sasa bwami wa asili wakatubu eti ndio zambi, bwami bukakufa. Na wakati ule tunapanda milimani hakuna kitu, hakuna hata jambo moja. Waona gesi watoto wanakufa, gesi watoto wanakosa kazi, gesi watoto wanakosa kujiendeleza. Tuwe kama vile Washinwa. Washinwa wana Mungu wao wa nchi. Bo, tukienda wa Japan wana Mungu wao wa nchi, Wahindi vile vile, Waisraeli vile vile, Waarabu vile vile. Kwa nini sisi Afrika tusiwe na Mungu wa mababu zetu? Wakati tunapoomba sisi hatupati kitu. Wakati tunapozala watoto hawaiwe tena mila na desturi ya asili yetu. Inakuwa ni asili ya kwabo na Yesu kila wakati, kwabo na Yesu, kwabo na Muhammad. Alafu historia ya mababu zetu tutaitangaza namna gani? Hiyo ndio hasara tunayo sasa. Kila wakati watoto magonjwa, hakuna mtu wa kuomba kumulima. Mimi sasa nakuya kila tatizo mimi hapa Nyarugusu niliwaeleza vema kama nakuja. Niliwaambia eti mimi sipendi kuona hata mtu mmoja ambao atazunguka, huyu mtoto wa fulani asiende Bulaya, sipendi. Kwa sababu nchi inageuka na wenye kwenda Bulaya.
Ndio.
Na kama kuna geuka na wenye kwenda Bulaya, yafaa mimi nifike hapa niache naeleza tatizo hiyo, hii tatizo iishi. Nitapambana sasa vita vya usiku dhidi ya watoto wetu walio ukimbizini. Nimetumwa kama vile Yeremia nije nikapashi ile habari. Na wakati hakika mtakaposikia, ndivyo gisi Mungu alivyonieleza. Wakati mtakaposikia sensa ya mwisho, hata zipite sensa mamia. Waisraeli walirudi kwao tu. Hata walifanya miaka Misri, lakini walirudi siku moja. Na kama walituma Yeremia kule kwenda kugomboa Waisraeli, kwa sababu yeye alikuwa na tatizo mingi sana juu ya ndugu zake. Ilikuwa ni kikwazo. Hakuna mtu ambaye anaweza kufurahia ninyi muishi katika maisha haya. Hapa kusibakie mtu. Ikiwa ni sensa, ukipenda kwenda Bulaya, uende Bulaya. Ukipenda kurudi Kongo, urudie Kongo. Ukipenda kuketi hapa Tanzania, ali ingine ingia Tanzania mjini, lakini usiketi hapa. Hivyo ndivyo gisi Mungu alivyoniamuru nije nikawaambie wana wa Nyarugusu.
Asante. Hizi kanisa zinazojengwa hapa wewe unazichukuliaje?
Mimi naona sasa kama vile ni ujinga, tena ujinga sana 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 sana, ni kikwazo katika moyo wangu na katika Wabondo wote kwa jumla. Nitazikamata picha nizilete huku Kongo, nizitume kwa Wabondo Wakongomani waone gisi wana wao walivyojiingiza ndani ya shimo. Hiyo ni faida ya Tanzania, sio faida yetu. Hiyo ni faida ya Watanzania, ni katika ardhi ya Watanzania. Ukijenga nyumba ya fahari hapa, ni nyumba itakuwa ni faida ya Watanzania. Tulikuwa kambini Lugufu tu. Tukatoka Lugufu ya kwanza na ya pili mpaka hivi tuko Nyarugusu. Kama gisi tulivyotoka pale, jueni kama siku moja itatokea kama siku ile mtatoka tena hapo hapo, na hizo kanisa mtazibeba kwa mgongo kuzifikisha Kongo, mtazibeba kwa mgongo. Wajinga waendelee na huu ujinga wa kujenga sasa, na ujinga wao. Wanajenga nyumba za ghorofa kama vile mahekalu. Ni ujinga kwao. Kongo hakuna hekalu kama hekalu hizi zinazoiona hapa. Hiyo ni faida ya ardhi ya Watanzania, sio faida wa Kongomani.
Ndio.
Wanachezea mali ya Kongo visivyo stahili. Kwanza wale watu, ingekuwa ni serikali ya kabila mkubwa, bangelingia bote ndani na kula fimbo kabisa, kwa sababu sera zao ni sera mbaya.
Hivyo ungekuwa na mamlaka kabisa, kipi ungewafanya hawa?
Mimi ningekuwa na mamlaka, ni Mungu ndio alionitia hii. Ningekuwa na mamlaka mpaka umma, serikali irudie katika mikononi mwa umma, na ningelibafanya sawa sawa na sheria ya umma itakayotolewa na walio wengi, yani raia.
Mm-hmm.
Bombe, nimesikia umezungumza kwa hasira na kutokana na muda wetu hauruhusu tena. Kuna watu ambao walisema tu kuwa mlitoka katika kanisa la Itawala. Hebu tuambie hapo, utofauti ulikuwa ni upi hapo?
Kitawala ilikuwa ni mchanganyiko wa mambo mbalimbali. Kitawala sio kanisa. Tulikuwa si wote katika kitawala. Tunaweza tukayasema katika lugha yetu sasa, tuseme sasa vile Mfransa ilikuwa ni centre de formation. Na deja tulimaliza ile centre de formation, il faut si tuchague religion. Tuchague sasa dini, ndio tukaunda dini ya asili. Mule mkitawala hata uchawi unafundishiwa, hata ushamini, hata kila kitu chochote mkitawala kimo. Chagua. Na dini hiyo imo ndani ya kitawala. Kitawala sio dini. Mkitawala mlitoka MSSA, Union des Missions Chrétiennes, umoja wa madini za Kikristo Mkongo. Na ndio mlitoka tena EDAK.
Okay.
Kanisa la Mungu wa mababu zetu Mkongo, lakini ni dunia mzima.
Asante.
Ni dini ya ulimwengu, kila mtu ajijue ana babu yake na ana asili yao. Na anapaswa kufata ile asili yao na malengo yote ya asili na sheria za asili azikamate. Na ndio maana Musa alikomboa Waisraeli. Hakugomboa Waisraeli na Mungu wa kigeni, hapana. Aligomboa Waisraeli na Mungu wa Israeli. Sawa vile mimi napaswa kugomboa Wabembe na Mungu wa Wabembe. Mtanzania komboe Tanzania na Mungu wa Tanzania. Hapa kuna Mungu wa Tanzania yupo. Mungu wa Wanyarwanda yupo. Mungu wa Warundi yupo. Mungu, yani dunia Afrika mzima. Kwa nini sisi tunafuata miungu? Hiyo ni miungu, hiyo ni miungu, hiyo ni mashirika, mashirika ni miungu, sio Mungu, hapana. Na hatufai kitu. Yeye ndio anayotuletea matatizo, mavita, kukimbia na vingine ni Yesu. Angelikuwa yupo yeye, kama hatupo humo katikati ya miti, na kama angelisimamisha vita kwa haraka. Lakini kwa kuona yeye umwangaji wa damu ni wake, uuaji ni wake, kila kitendo kichafu kinatoa katika dini ya Yesu. Anatuletea Biblia mkono wa kushoto, serikali, bunduki mkono wa kuume. Tutaenda wapi? Tumetekwa nyara. Tala ninge bapa basere bisumbuka mwaiza Yesu te. Hakuna tena wakati. Hii ndio kiini changu na malengo yangu mimi kutokea mahali hapa. Mimi niko mtu ambaye nimetumwa. Situmwe, sijali pesa ya mtu, hapana. Napewa uponyaji wa watu.
Ndio.
Mambo ya masiasa siasa sipendi. Napenda kila mtu awe sawasawa na gisi Mungu anavyosema na anavyotaka.
Ndio.
Sheria za kimungu ndizo ninazo mimi. Muuaji hatafika kwa Mungu.
Ndio.
Msharati hatafika kwa Mungu. Kila kitendo kiovu kwa Mungu akisikiliki, lakini vitendo viovu vinatendekana hata serikalini za huko Afrika. Kupitia nani? Kupitia Muhammad na kupitia Yesu. Kwa kuwa mtu kwao ni jambo kidogo. Wametoa kwanza amri kubwa sana ya Mungu ambao haikuwake mwasisi wa Bembe, haikuwake ile amri, haikuwake mkibembe mwanaume au wengine mwanaume batazala nafasi gani? Mungu wetu aseme vile, na tuyabiona hata siku moja, na tutabionaka. Hii ni tusi kwanza ya kabambi ya Umoja wa Mataifa yenyewe na tusi Mungu. Sisi hatutakubali kitendo kile na tutaitika. Hata serikali tutie chini ya ulinzi hatutaitika. Raia inapaswa kutomboka tu. Anapaswa kutueleza mambo mema, mambo ya kujenga, mambo ya urafiki, mambo ya udugu, mambo ya amani. Wazungu wanatuletea franga kumkono na wanatuletea bunduki tena ndani ya mkono. Mambo ni mengi sana, tunaweza tukakesha sana. Roho yangu ina matatizo. Asante bwana journalist.
Okay. Asante sana Papo. Kwa kumalizia malizia, ni nini ambacho nawaambia Wabembe wote dunia nzima?
Hakuna lingine kanisa lavo njoo hii la asili. Mungu wao ameonekana na anatenda kazi ndani yao pasipo wao kufahamu kama Mungu amewafikia kweli na wameokolewa kupitia jina hilo la hilo kanisa. Hapana jina langu mimi Bombe. Mimi vile vile ni mwanadamu, naweza nikakosea Mungu. Naweza nikahukumiwa na Mungu. Ni mimi ni mtu. Mimi ni mtu, mimi nitakufa sawa vile mtu mwingine, lakini niseme yale yaliyo kweli. Sitasema kwa faida kwa sababu mwewe mnitajirisha, hamuna batajiri wakati ninyi mimi ninawatetea. Naona utajiri wenu umekufa, umelala. Mkikubali maneno kama haya, hakika utajiri wenu na mtajiona.
Na mtainuka na mtakuwa watu ndani ya ulimwengu. Angalia wazungu wanafanya ndege ruka. Sasa mweye hamuna uwezo wa kufanya ndege ruka, tunao. Aina yoyote ile ya uchawi sisi tunao. Aina yoyote ile ya maarifa tutaomba kwa Mungu wetu. Yeye ni tajiri wa maarifa, atafanya kila kitu tukimuomba kwa roho na nia moya. Mimi tu nalalamika na mahitaji yangu ni hii, kila mtu anisikie na anikubalie. Hakuna Mungu mwingine kushinda babu yako aliyekufa, mulima wako ambao mliotoka ninyi. Basi tunamuomba Mungu Baba na Mungu Mwana. Roho Mtakatifu ndio tunamuita Mbumba, Mbumba, Mbumba wa esene ikoro
Ndiyo.
bitolo loochi ebitu bisatu wana umbomba bombele esene ikoro achwingila wetolo etolo ashiyo ya ochi etolo injiki imwichocho na nyenga chabo kabo chose mbitolo imwichocho nami echi yose mbitolo. Sasa binu byose bitu abele miungu yetu bechu neno miungu yetu yalubuchi bwanu wele shetani. Leno lusuku eyo ekeko ya Bikira Maria eyo iyo shile Mungu wa sheta sasa shulu amola nsalaba tu mwata watai ochi benu kwanza Mungu nsalaba leta ale monyonya baraiye akashichangi etankete kwanza mbale batu bete misalaba mbaka wete nsalaba wantu iwa ya kilo ya ntu. Abwana ule mfano bwana journalist, mfano ule mfano bwana journalist. Tutakuwa tena kwanza. Ono mwenda wabo no. Bayo sanga obe wapikwa pikwa miele wa wana mwele. Wacho nje tumba. Ele tumba omuntu acho ole asangele mendere aye napata ane menda akwate ekyo menda. Asha no lyo sensho mbuka au. Unatenzo wa yakele maiti ale be.
Ali ine. Ine.
Eweleta oya kata manja cha batu babene bashaluba ewe tutangu kata manja cha bano bapolo bano balo basiri. Oyewe ansalaba wantu oshe ya kile na Israeli bana shitota tolondo neno wale mwe ule Afrika ama Congo ule ama mwe Tanzania mumwa lola lola baya kile Yesu ibale bete nsalaba wa Yesu na bene wete nsalaba ne wa etabile abwana journalist upo mwenyewe katango chongo za nda
Beno bose ndani. Okay, mtazamaji, tumezungumza mengi sana, nimefurahi. Ameingia kuongea kilugha, nimependeza sana. Kwa hiyo fuatilia sana kabisa, na mahubiri ni mengi sana ambayo ameweza kuyahubiri katika kanisa lake pale Dak, na ni mengi sana sana kabisa. Usiwahi kutoka kabisa, tunaweza tukasema
bwana journalist wase ine baga.
nimefurahi sana kukutana na Bombe. Kwa hiyo hapa ndo mwisho, lakini ndo mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo naomba usikose kulike na kusubscribe. Usikose hata kushare kwa watu wengine waweze kuona ni kipi ambacho Bombe ameweza alitaka kuwaambia watoto wote wa Kikongomani au tuseme na Wabembe wote dunia nzima. Charles Msambia wa TTV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.